You are watching Eternal Word Television, the airwave of hope and grace.
Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache.
Inawezekana tuwe na viongozi wema, viongozi wenye maadili.
Walikuwa wanatafuta pale ya kwenda kurokota pesa.
What moral authority do you have?
Na hii ni taarifa ya EWTN.
Ni matumaini yangu kwamba umepata kushinda vyema na usalama kama ngarangi za mvuli. Hujambo na karibu katika taarifa zetu usiku huu. Jina langu ni Virginia Barasa. Kapu letu limesheheni mengi na moja kwa moja tuzamie taarifa zetu usiku huu. Tume ya EACC imetathmini na kukagua utendakazi wa chuo kikuu cha Moi kilichoko eneo la Annex, kaunti ya Uasin Gishu, ili kuhakiki kwamba hakuna mianya yoyote ambayo itatoa nafasi kwa ufisadi chuoni humo pamoja na ubadhirifu wa fedha. Tume hiyo imedokeza kwamba hatua ya sasa si ya kumchunguza mtu yeyote madarakani, bali ni kwa ajili ya kufanya ushirikiano baina ya chuo hicho na tume hiyo.
The team that we are going to leave behind here is going to look into the systems, policies, procedures, and practices of this institution with a view to identifying any possible weaknesses, loopholes, or opportunities that can be utilized by anyone to perpetrate corruption.
EACC in this particular exercise, because that's the only way we can assure the public and the taxpayers and our students, staff of the efficiency of service delivery in this university.
Na benki ya NCBA sasa imeshirikiana na kaunti ya Busia ili kufanikisha maendeleo ya wakazi wa kaunti hiyo katika kile kinachosemekana kuwa mkoba wa miradi mipya. Gavana wa Busia Paul Otuoma amewahakikishia wanabusia kwamba ushirikiano huo utaboresha maisha ya wafanyabiashara wote, hasa wale wa biashara ndogo ndogo.
And we are sure as a government will give you all the support, and the support we are also going to give to the business community so that we thrive together. Where there is financial institution and you have seen this opportunity, we must also be able to see opportunity for our boda boda boys, for our mama mbogas that we talk about, for our juakali business people, so that we are all moving together. I want to reassure you, it's a decision that you are not going to regret, because we are going to partner with you as a county government. We are going to be business friendly. We are going to develop business friendly policies, and we are going to partner with all those that are interested in uplifting the well-being of our people.
Mkurugenzi wa fedha katika benki ya NCBA tawi la Busia, David Abuoga, kwa upande wake amedokeza kwamba ushirikiano baina ya benki hii na serikali ya kaunti ya Busia utafadhili pakubwa gatuzi hili na kuhakiki kwamba kaunti ya Busia itakuwa kwenye mstari wa mbele kimaendeleo, kwani ni fursa nzuri kwa gatuzi hili lililo kwenye mpaka. I miss that county.
Is indeed an agricultural and a cross-trader hub. I think the branch manager, Bwana Lusweti, did mention Busia loves, people love fresh things. And I think this county has the potential to really become an economic hub here and across the border, to improve the economic prospects by enabling you to invest, to transact with us, to borrow, to insure, and even to save with us. And this new branch will hopefully become a strategic partner.
Familia moja kutoka kijiji cha Weitethie tu, eneo bunge la Thika, kaunti ya Kiambu, inalilia haki baada ya bwenyenye asiyejulikana kujaribu kuwafurusha kutoka makazi yao. Kulingana na mzee wa boma hili Patrick Momo Karuri, ni kuwa wamekuwa wakiishi maisha ya hofu baada ya kuvamiwa mara kwa mara na kundi la vijana wanaotumia gari aina ya Probox, tukio la hivi punde likiacha lango kuu la boma hili kama limebomolewa. Aidha, Karuri amesema kuwa amekuwa akiishi mafichoni kwa takriban siku 7 kwa kuhofia usalama wake, huku akisisitiza kwamba boma hili ni lake alilonunua miaka 3 iliyopita Na kushikilia kwamba ana vyeti vya umiliki. Sasa Karuri analilia Wizara ya Ardhi kuingilia kati na kutatua mzozo huo.
Sababu hatuna raha hapa, kwa sababu wakubwa wanakuja hapa kutuhangaisha na hakuna kitu tumefanya hapa. Mimi niko na miaka 3 tangu nikuje hapa ninunue hii ploti na hakuna na shida yoyote. Nikanunua hii ploti ya kwanza, nikanunua hii mbili ya kwanza, lakini sasa juzi ndio hawa wanakuja wakubwa kusema ati mimi hii shamba ni ya wenyewe. Na sasa kwa vile iko wanasema ni ya wenyewe, si ya wenyewe, ni yangu. Tangu nikuje hapa hakuna shida inakuwa hapa.
Na hili ploti nimelinunua na kulijenga kwa muda wa miaka 3 iliyopita, haswa miaka 3 nusu. Lakini hivi juzi tu mwezi wa 7 mwaka huu, ploti iliyo jirani kabisa nikanunua tena kwa mwenyewe yule yule aliyeniuzia hii, pia akaniuzia hii nyingine ya pili, na yenyewe aliniuzia ndiyo hii sasa ninashikilia kwa mkono wangu. Moja kwa moja nilimwambia mimi sitaki jambo lingine, tunaenda ofisini. Tunaenda ofisi ya Witeithie tu, inapatikana ni yake. Baada ya hayo namwambia mimi sijatosheka, twende moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa sheria. Tukaingia kwa mkuu wa sheria, nikaipata ni yake na iko pale pale kuanzia mwaka wa 1978. Yeye ndiye alikata hii shamba akalipia kila kitu. Kwa hivyo kila kitu ni yake na jina ni lake, na nikalikubali. Mimi nikaenda kwa wakili wake na wangu, tukaandikia, nikamlipia shilingi 400,000. Baada ya hayo nikaanza kusikia mimi nahangaishwa na DCI wa hapa Thika, wakisema kwamba nimeiba ploti za watu na wananienda wenyewe. Nikamwambia hapana, mimi siendi hivyo hivyo. Ikiwa kuna mtu nimeiba ploti yake, aende kwa chairman yule aliyemuuzia, ofisi iliyomuuzia, maana hakununua hewa. Kama alinunua hewa ni juu yake, yeye aende kule.
Benki Kuu ya Kenya imeombwa kuwa wazi kwa ubunifu na kupanua nafasi ya benki za kidijitali na mikopo ili kuchochea ukuaji wa uchumi humu nchini. Akizungumza wakati wa kongamano la kila mwaka la Isaka huko Diani, mkurugenzi wa taaluma na utafiti wa Chuo Kikuu cha Kwale Strathmore Daktari Jim alisema kuhusu kanuni kutakwamisha sekta hiyo ambayo inafanya kazi wakati wa umri wa kidijitali. Mkutano wa Isaka unashughulikia haja ya kuongeza uaminifu endelevu wa kidijitali wakati huo ambapo ukaguzi na udhibiti wa mifumo ya benki ni muhimu ili kuhakikisha usalama wa taarifa za mteja.
That is because the central bank governor at that particular time was open to innovation. And I think the message that has got to go to the Central Bank of Kenya is be open to innovation. Don't just simply put people out because of anti-money laundering, not financing the crime, etc. Okay, this can happen, but it's happened very few times in our history in Kenya. And so the controls are there. All the legislation is there. So let us be open.
Makamu wa Rais wa Isaka Mercy Omolo alisema kuwa sheria zilizowekwa ili kuimarisha uwezo wa kidijitali katika mashirika ya umma na ya kibinafsi zinapaswa kutekelezwa kwa njia ambayo inajenga imani kwa raia.
Having policies is good, but enforcing of these policies is probably what we need to improve on from our government regulations as well as our own individual organizations. We need to ensure that we're not just developing policies for the sake of it, just to tick a box or just to say that Kenya has implemented this policy by and large. We need to ensure that enforcing of these policies are done, and that will be done by the various regulatory bodies that are in place to ensure that we are enhancing a digital trust.
Na hivi sasa tuweze kuzamia taarifa nyingine. Siku chache baada ya Rais William Ruto kutangaza hadharani kwamba itachukua muda wa mwaka mmoja kwa serikali yake kurejesha hali ya uchumi katika wastani ambao kila Mkenya ataridhika nayo, baadhi ya Wakenya wametoa kauli kinzani kuhusu tamko la kushuka kwa bei ya unga ambayo ni bidhaa muhimu sana kwa Wakenya. Mary Jambi ni mmoja wa Wakenya ambao wamepongeza hatua ya Rais William Ruto, akidokeza kwamba licha ya baadhi ya bidhaa za sokoni kupanda bei, amesimulia kwamba Rais Ruto alichukua usukani na kuongoza taifa letu wakati uchumi tayari ulikuwa umekuwa mgumu.
Mimi sina shida kwa sababu ninaelewa ya kwamba Ruto alichukua nchi wakati serikali ilikuwa chini na kila kitu kilikuwa juu. Saa hii nanunua mchele bei ya 110 na zamani nilikuwa ninanunua 175. Kwa hivyo ninaona kuna mahali kuna hatua tayari amechukua. Tena ninasema hiyo agano alitupa tutagojea, kwa sababu goja goja kawia ufike.
Kwa upande wake, Sabina Wambura ambaye ni mfanyabiashara wa sokoni amewarai Wakenya kuvumilia licha ya rais kutoa ahadi ya kurejesha uchumi chini ya miezi mitatu, kwani uchumi wa taifa huchukua muda mrefu kurejea sawa, akidokeza kwamba hali ya ukame ni matendo ambayo rais hana tamko, kwani hilo linachangiwa na ukosefu wa mvua.
Tunaweza mpatia hiyo muda juu hakuna kitu, hata akijaribu nchi ilikuwa kafu kibiashara, kipesa, alikuwa imeisha. Kwa hivyo tunaweza kumpatia muda aendelee polepole mpaka.
Kwa hivyo mnaona hamjadanganywa?
Hatudanganywa hata. Hata kama ni wewe ulipatiwa hii nchi, hata kama ni wewe ulipatiwa hii nchi kulingana na vile iko, hakuna utu ungefanya ili upate kusaidia watu. Kwa hivyo apatiwe muda aendelee polepole, tunajua tu ataweza.
Na sasa tuzamie taarifa nyingine bado kwenye sekta ya kilimo na biashara. Hali ya kiangazi ndizo chanzo kuu cha mfumuko wa bei ghali ya vyakula katika kaunti ya Meru. Hivi sasa bei ya viazi iko juu mno kulinganishwa na bei ya hapo awali kwa muda wa mwezi mmoja. Julian Krote Kiugu ni mama anayeuza vyakula katika soko la Makutano, kaunti ya Meru. Akiwa na tajriba ya uuzaji wa chakula sokoni kwa takriban miongo miwili, anasikitikia mfumuko wa bei ya viazi kwani analazimika kununua gunia la kilo 50 kwa shilingi 3,000 ilhali awali alinunua kwa shilingi 1,000.
Bila imepanda na inapanda siku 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 siku, kila siku inapanda na kama 500 500 500. Tulikuwa mbeleni tunanunua kama kilo 50, ile gunia ya kilo 50 tulikuwa tunanunua na 1,000. Saa hii imepanda ikapanda mpaka ikafika 3,000 kilo 50. Saa hii tumeshindwa, hata hakuna viazi vinatafutwa, wanaenda kutafuta kama siku mbili kabla bakuje na hiyo viazi. Hata ile gunia kubwa naye ni bei kali zaidi saa hii iko na 600.
Kwa James Mwengwirwa ambaye pia ni muuzaji katika soko la Makutano, hali ni mbaya zaidi sababu ameshindwa kuimudu bei hiyo ya viazi na kuacha kabisa kuuza viazi katika kibanda chake. Lake tu likibaki ni ombi kuwa serikali ishushe bei ya mbolea ili wakulima walime kwa wingi ili bei iwe chini kidogo.
Panda sana, tungeomba serikali tusaidie na fertilizer na hata mvua ili tupande. Wacha we.
Helen Kabechi akiwa ni mmoja wa wauzaji viazi katika kaunti hiyo ya Meru anaelezea kwamba ile kiwango alikuwa ananunua kila siku imepungua baada ya wateja wake kutomudu ongezeko la bei ya viazi.
Viazi mbeleni tulikuwa tunanunua 1,500, saa hii ni 6,000. Hata kununua siku hizi hatuwezi nunua, makastoma wenyewe wamepotea kwa sababu saa hii ile kasuku ya kilo 2 ni 200 na wanunui. Hatuwezi tukanunua na wao hawawezi wakanunua. Mbeleni tulikuwa tunauza hii ndogo 100, saa hii tunauza 200. Mpaka saa hii wateja wamepotea kwa sababu viazi imepanda.
Kwa taarifa hiyo sasa nitapunga hewa kidogo, lakini nitarejea baadaye na taarifa zaidi ikiwemo tetesi za spoti.
You are watching Eternal Word Television, the airwave of hope and grace.
Are you looking to hire a car? Siali Mile Safaris offers you a wide range of cars according to your budget, style and preference. We offer you professional drivers alongside our car hire services. We have a 14-seater Nissan Urvan van, 2 8-seater Safari Land Cruisers, a 22 Mitsubishi Rosa bus, 4-seater saloon cars, 5-seater sedan cars, 6-seater Toyota Prados, and Toyota double cabins. We offer you personalized services, unbeatable rates, reliable drivers, and 24/7 call support. We will deliver clean and well-maintained vehicles. Call us today on 0722 356 952 or write to us milesafaris@gmail.com.
Karibu tena na shukrani za dhati kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu usiku huu. Taarifa inayotufungulia mechi ya pili ni kutoka Gonga Gonga la Spoti. Baada tu ya Mohamed Salah kuweka vijana wa Klopp moja ya huko Amsterdam, Nunez alipata nafasi ya kuifanya iwe mbili. Roberto Firmino alipiga mpira kwenye boksi ndani ya miguu ya washambuliaji na alichotakiwa kufanya ni kuugonga nyuma ya wavu. Badala yake mpira huo haukuweza kukatika, huku kila mmoja uwanjani akiwa anamaka jinsi alivyokosa. Jurgen Klopp amezungumzia makosa ya kutisha ya Darwin Nunez dhidi ya Ajax, akidokeza hata mshambuliaji mwenyewe anaweza kushangaa hakuufunga. Nunez alikosa kukaa na kufanya matokeo mawili dhidi ya Nunge. Klopp akidokeza hata raia wa Uruguay alishangaa. Alifanya marekebisho kwa kufunga bao kipindi cha pili.
Hour where Ajax made a lot of pressure and did really well, and we needed to defend with a lot of passion in these moments. And but that's fine. It's an away game in the Champions League. That's what can happen, and you have to get through these phases. We had obviously our chances as well, and then we scored a goal, which was absolutely exceptional, and have after that a situation which probably explains Bobby Firmino in a nutshell, because how he passed that ball. I think Darwin was surprised as well. But it was a great situation. We could have scored there 2-0.
Kwa siku zote langu ni kukupa wewe tabasamu na kusukuma nami gurudumu hili la habari za siku katika runinga ya ETV. Jina langu ni Virginia Barasa, kwani kufikia hapo nalikunja jamvi la taarifa zetu usiku huu. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika kufanikisha taarifa zetu, tusema asante, tukikutakia usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wowote wala bugdha. Kwa heri kwa sasa.
Na hii ni taarifa ya EWTN.